Nimetokea SIDO Dar es Salaam. Nimekuja huku Nyakabindi kwa ajili ya kutangaza mashine zangu za juisi ya miwa. Sisi tuna mashine ya juisi ya miwa kama mnavyoona, tuna mashine za kusaga na mashine za kukoboa na mashine za matofali. Na sasa nataka tuzungumzie mashine ya juisi ya miwa. Mashine ya juisi ya miwa tulianza kuibrand takia mwaka, sasa hivi tuna mwaka nao miaka 3 sasa hivi. Ila mashine hii ni mashine ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kutangaza jina la kampuni yetu, kwa sababu tulianza na mashine ya mkono, tukaja kutengeneza mashine ya umeme, tukaja kutengeneza mashine ya kutumia injini ya mobile. Kama mnavyoona hapa Nyakabindi, wananchi wamekuja wengi sana, wameangalia na wanafurahia kunywa juisi ya miwa, kwa sababu watu wengi wanadhani juisi ya miwa sio miwa yote inaweza kutengeneza juisi ya miwa, miwa yoyote, kwa sababu hata angalia product yenyewe tunayotengeneza hapa, juisi hii ya miwa, miwa tumenunua hapa hapa Nyakabindi, na watu wanafurahia juisi kama mnavyoona. Na vile vile tunashukuru sana wenyeji wa huku, wamepokea sana vizuri na wamefurahia kazi zetu. Kwa upande wetu, hata waziri mkuu alizungumzia viwanda vidogo vidogo. Kwa mfano, kama tulivyokuja hapa Nyakabindi, tulikuwa na mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga huwa inategemea, kuna mashine ndogo ambayo inaweza kusaga kilo 250 kwa saa. Ukizidisha mara masaa 8 unapata kilo 2000. Hiyo ni mashine ya kusaga. Ukija kwenye mashine ya kukoboa mahindi, unaweza kuwa na kiwanda chako kidogo, kwamba ununua mashine yako ya kusaga, ununua mashine ya kukoboa. Mashine ya kukoboa nayo vile vile inafanya kazi kwa masaa. Unaweza kukoboa kilo 250 kwa saa, ukifanya kazi masaa 8 unapata kilo 2000. Unakuta asilimia kubwa ya wananchi wanalima mahindi. Ukilima mahindi sio haitakiwi uende kununua unga. Lazima kuna sehemu unakuta ni checkpoint ndogo tu, watu wanasagisha mahindi, watu wanakoboa mahindi, watu wanakoboa mpunga, maisha yanaenda. Ni vitu kama hivyo. Kwa upande wangu mimi mwenyewe nilifurahi sana, na ni kitu ambacho naona ya kwamba nikikitilia maanani nitafika mbali, kwa sababu uhitaji wa mashine ni mkubwa sana. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alituahidi ya kwamba tukifanya kazi vizuri kwa serikali ya viwanda lazima tutaweza kufika mbali, kwa sababu sasa hivi uhitaji wa mashine ni mkubwa sana. Na mashine sio hapa hapa mkoa wa Simiyu tu, mikoa mingi tunapeleka mashine, tunapeleka mashine mkoa wa Kilimanjaro, Tanga, Mtwara, mikoa mingi sana wanategemea kupata mashine kutoka kwetu. Na mashine sana sana sisi tunalenga wale wananchi wa hali ya chini. Ndio maana mashine zetu ukiziangalia, ukiwa na 2,200,000 unapata kiwanda chako kidogo cha kutosha. Hatuhitaji kwa sababu wananchi wengi wanaangalia ya kwamba ni kiwanda kipi niwekeze ili kiweze kuhitaji mahitaji yao. Nitaweza kuendana nao kwa sababu sasa hivi sisi wenyewe hata ukiangalia pale ndani SIDO kuna mikopo mbalimbali. Sidhani kama unaweza kupata oda ukashindwa kuzalisha. Kwa sababu na uhakika nikitoka workshop naenda ofisini nachukua hela, nikishachukua hela nafanya production ya kazi ninazopewa. Sisi tunachokihitaji ni oda. Ila kwenye kuzalisha hiyo haina shida kabisa, na uhakika kwa sababu vijana wapo wengi wanahitaji ajira na kazi hamna. Lakini sisi tukipata oda tuna uhakika tutafanya kazi kutokana na uhitaji wa watu uliopo. Sisi tupo SIDO Dar es Salaam, mtaa wa Viwanda. Ukifika ulizia kampuni ya Toll Welding Fabrication. Kwa sababu sisi pale ni estate, kuna kampuni nyingi, ila ukifika getini tukisema kwamba naenda kwa Toll, hakika utatupata kwa mle mle ndani ya estate. Ndio.
Majina naitwa Jacqueline Sonda, ni mkazi wa Bariadi Simiyu. Hapa tupo kwenye maonyesho ya Nane Nane 2020. Tupo kwenye banda la SIDO ambalo limetuletea juisi ya miwa, ambayo juisi yenyewe nimeinywa kikweli na ni tamu sana. Nimeinywa na ina virutubisho vingi, kwa mfano ina tangawizi, ina ndimu na vingine. Lakini juisi inatusaidia kutokuchafua mazingira cha kwanza, kwa sababu mtu akinunua mua atatembea nao huko anaula, aweze kununua mua kaa pale pale, atembea nao huko anaula, na pale anapotembea anaula lazima atachafua mazingira. Kwa hiyo hii juisi unaweza ukakaa sehemu ukanywa na usichafue mazingira. Kiukweli tunawashukuru sana SIDO kwa kutuletea hichi kifaa cha kutengenezea juisi ya miwa, wametuokoa sana sana.
Mimi ni Maria Robert kutoka mkoa wa Simiyu Bariadi. Yaani nimekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane. Nimekunywa juisi ya nani ya miwa, najisikia ladha nzuri sana.